Nimeona madam ameingia hapa. Iko madam ameingia, yule tunasaidiana na yeye kazi. Wewe unajua pale kwangu huwezi kuingia bila yeye kukubali. Na amekuja hapa kwa ameniambia anakuja, lakini nimeona amefika. Nisipompatia nafasi aongee, anaweza leta shida kwa nyumba. Ama mnataka niletee shida kwa nyumba? Mnataka niletee shida? Si ni rahisi sana nimpatie msikie aongee dakika moja. Ndio tukienda kwa nyumba aenda anipikie nikule, ndio nikuwe na nguvu niende bunge. Si ni mzuri? Wacha tupe madam dakika moja. Karibu. Oh, first lady ya hii constituency. Mnamjua? Na ni wangapi wanamjua? Mnamjua? Unajua iko wakati
Kidogo mdosi, hao watu hawajajua. Huyu ni first lady, huyu ni mama wa constituency. Na nyinyi unajua mama asipofurahi, si akipeana shida, si mdosi ataleta shida. Hebu weka maua ya mama, mama. Wenye wako na wivu au pigange mama makofi. Hebu tuangalie huko tu ndio wako na fitina, maua maua ndio hiyo. Mama yetu moja. Tena karibu tena, funga, fungua. Mama yetu karibu, hao wanakupenda.
Waja niwaambie story moja, mpe mic. Waja niwaambie story moja yangu na huyu. Iko wakati nilitoka kwa nyumba nikienda Nairobi, lakini zaidi nilikuwa natoka nikakuta watu. Siku hiyo mood yangu ilikuwa mbaya sana. Nikapigia watu kelele, nikamwambia mnataka nini? Vile unajua saa zingine unakuwa na pressure. Nikatoka nikamwambia toka hapa, nisitaki kuona, nikaenda. Lakini zaidi nimeenda, wakapita wakaona mama, zaidi nimetoka. Mama akawaita. Mimi nikaenda nikafika stem nikasahau kiko kitu nilikuwa nimesahau, nikarudi kukuja, nikaenda nikakuta watu wako kwa nyumba wanakaa wanakunywa na huyu chai. Sasa mimi nikawauliza ni nini, hao watu wakaniambia hata story yetu tulikuwa tunataka kukuambia imekuwa sote na mama. Next time tutakutoa tuweke mama. Wewe uko na kiburi sana. Kwa hivyo huyu ananisaidia kazi sana. Wacha hata si huyu peke yake. Hata kazi yote tunafanya hapa, watu ya ofisi wakiongozwa na Koech, na Joshua na wakina Hamisi na fund manager hapa wananisaidia, kazi yangu inakuwa rahisi sana. You cannot believe me, sikujangi hapa kukaa kufanya. Mimi naletewa, naambiwa fund manager ananiambia hivi ndio nimepanga pesa ndio hii, inakuwa rahisi kwangu. Kwa hivyo itakuwa rahisi sana kwangu kama mama yako. Sasa mimi siko, yeye mama ukienda bara atakusaidia. Si hiyo ni mzuri? Mnafurahi hiyo? Kwa hivyo mnasema mnajua huyu mama. Kumbe anaweza nitoa kwa kiti tena. Tafadhali msimpigie, mnipigie tu wacha. Karibu sana, wacha waongeleze dakika moja.
Mama naye aonekane international.
International.
Oh, thank you, Koech. Wana Nakuru Town West. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Pale tu Bwana asifiwe. Asanteni sana. Kwa majina mimi naitwa Florence, mke wa Mheshimiwa Arama ambaye ni mheshimiwa wetu hapa Nakuru Town West Constituency, na nafurahi siku ya leo kuwaona tena, maana tuko kwa new building. Sema new building. Asanteni sana. Hapa kwa hii building tuko na all the services zenye zimewekwa hapa. Hata wamama mmesikia ya kwamba kutoka kwa governor, ofisi ya Kuria, tutaletewa ofisi hapa. Vikundi mjirejeste sana ili mkaweze kusaidika hapo. Alafu na wana bodaboda, many offices ziko hapa za serikali. So tunashukuru hata mheshimiwa, asanteni sana kwa bidii yako, umejaribu. Unaweza kuwa hujafanya 100% but umejaribu. Asanteni sana. Si amejaribu lakini? Si amejaribu? Na akikuja kuomba ama tukikuja kuomba 2027 kuna alama.
Watu warudi hapo kwa sababu hao wazazi hawaambiwi, walimu wanaenda
Kuna alama kweli? Nione kwa mkono. Asante sana. Thank you very much. Na parents of Nakuru Town West, nawashukuru sana kwa sababu sijaona watoto wakiwa nje. Nikiwa hata mimi mwenyewe kuna wakati nilikuwa napita mahali hapa town nikakuta mtoto akaniitisha pesa ya kukula. Nikamuuliza unasoma shule wapi? Akaniambia anasoma primary school hii ya Mama Ngina. Nikamwambia enda mpaka shule alafu utachukua hii namba upe mwalimu anipigie ndio tuweze kusaidiana na mheshimiwa na ofisi yake.
Mtoto hakupiga shule, nikajua maybe sio wetu hapa, si ni kweli? Watoto wetu wanajua kwenda shule na parents mnajua watoto wanaenda shule. Hiyo ninawashukuru sana sababu ya masomo. Na kwa hivyo ninaendelea kuwaambia hata nyinyi muendelee hivyo, msiwache watoto wakae nyumbani, wacha waendelee. Tunapokuwa na mheshimiwa, pesa ya serikali iko, wataendelea kusoma. So kwa hivyo mbarikiwe sana sana tena sana, tutazidi kushirikiana. Asanteni, barikiwa.
Asante sana. Unaona tukisimama na yeye atanishinda kura? Atanishinda tukisimama. Hii watu wanang'ang'ana Mungu na plani, mnataka kuniondoa kiti kutumia mama. Wache nione wale watapigia mama kura nione. Ah, mama na hii nitakushinda hii kura. Niko na kura. Na ni wangapi watanipigia wacha nione? Ah, wewe nimekushinda hii kura. Mimi niko na kura mingi kukuliko. Kwa hivyo wacha tupeane hizi checks, tutafanya namna hii Koech. Wacha tutaita kwa walimu kwa sababu nataka na wewe tutafanya. Kwa wale watu wamejiandikisha wako na hiyo certificate lakini hawajawahi kusaidika. Hapa tuko na ofisi, hiyo ofisi ni yao. Kuria utanitumia mtu yako moja tafadhali. Wacha niongee na Kuria atume mtu yake moja akuja hapa kuanzia Wednesday, akuja aueleze so that you can register na waendelee kuwasaidia. Hiyo ofisi ni yenu. Mnaingia pale, mtaingia pale juu. Pale juu kwa boardroom. Hapa iko boardroom kubwa. Wakina mama mkuja na certificate zenu, Kuria atume mtu yako hapo mkisaidiwa na watu yangu hapa so that ndio hiyo pesa tuifuate, ni pesa gavana amepeana na nyinyi watu ya Nakuru Town West msaidike. Si itakuwa ni mzuri? Kwa hivyo bila kupoteza wakati,